Naweza sema kwamba ni jambo la kushangaza kwa sababu huu si msimu wa kuzunguka. Ingekuwa ni msimu wa kufanya kazi, lakini hali tunavyoona ni kama ni kupima hewa, kujaribu kuona kama bado ule ushawishi huko, lakini hali ilivyo, hata tukiangalia kwenye mitandao, ni kusema kweli ashapoteza eneo la Mlima Kenya. Kwa hivyo anajaribu kupima hewa, pia kujaribu kuangalia ushawishi wa naibu wake Bwana Kindiki Profesa, lakini bila shaka hakuna matunda yoyote. Asante. Eneo la Mlima Kenya ambao linahusishwa sana sana na watu kutia fora sana kwenye biashara, tunaona biashara zao nyingi zimeathirika. Kwa hivyo sidhani ni nani huyu anaweza unga mkono mtu ambaye anaendelea kumfilisisha kiuchumi. Kwa hivyo naona itakuwa ngumu. Anaweza muunga mkono kama yeye binafsi, lakini eneo la mlima bila shaka na kuongea tu kweli itakuwa ni ngumu.
Kweli.
Asante.
Sema Radio Kikao, Radio Kikao, Radio Kikao, Radio Kikao, Radio Kikao, Sauti ya Afrika, Radio Kikao.
Kwa kuungana nasi ndani ya Radio Kikao. Kipindi ni Kikao cha Siasa. Mimi ni wako Teddy Maingi na kukujia kutoka maeneo ya hapa Ngong Road. Leo nimeungana naye Bwana Alex kutoka maeneo ya Syokimau. Kama kawaida, siku ya Tuesday tunaweza kuwa na Bwana Alex hapa ndani ya Kikao cha Siasa kuweza kuchanganua matukio ya siasa hapa nchini na pia maeneo mengine ya Afrika. Na leo kipindi cha leo ni kipindi ambacho ni interesting sana kwa sababu wiki hii tumeona ya kwamba Bwana William Ruto ameweza kuzuru maeneo ya Mlima Kenya, eneo ambalo tuseme hajakuwa na jina nzuri baada ya kukosana naye Bwana Rigathi Gachagua. Tuliweza kumwona kwamba Bwana Ruto aliweza kuharibu jina yake pale maeneo ya Mount Kenya. Wananchi wa Mount Kenya wakaweza kuonyesha ya kwamba hawajafurahia na ya jambo la kumng'atua Bwana Gachagua. Lakini kutoka siku ya leo na siku 5 ambazo zinafuata, Bwana Ruto atakuwa pale maeneo ya Mlima Kenya akizuru maeneo tofauti kwa ajili ya safari ambayo inasemekana kuwa ni safari ya maendeleo ama ni kuzuru ili aweze kufungua miradi ya maendeleo na mengineo. Lakini pia tunajua ya kwamba Bwana Ruto ni mwanasiasa na hapa kuna siasa hapa ndani. Kwa hivyo leo tunachanganua siasa ya huu mradi ama hii agenda ya Bwana Ruto kwenda kutembea pale maeneo ya Mlima Kenya. Na Bwana Alex, ningependa kwanza kwa kukuuliza ya kwamba kusikia kwamba Bwana Ruto ameenda Mount Kenya baada ya zaidi ya mwaka mzima kabla ya kufika pale. Tuliona ya kwamba maandamano ya mwaka uliopita mwezi wa 6 ambapo kulikuwa na maandamano nchini nzima, Bwana Ruto hajaweza kukanyaga Mount Kenya mpaka sasa baada ya kumng'atua Bwana Rigathi Gachagua. Sijui maoni yako ni yapi kulingana na hatua hii ya kwenda huko?
Naweza sema kwamba ni jambo la kushangaza kwa sababu huu si msimu wa kuzunguka. Ingekuwa ni msimu wa kufanya kazi, lakini hali tunavyoona ni kama ni kupima hewa, kujaribu kuona kama bado ule ushawishi huko, lakini hali ilivyo, hata tukiangalia kwenye mitandao, ni kusema kweli ashapoteza eneo la Mlima Kenya. Kwa hivyo anajaribu kupima hewa, pia kujaribu kuangalia ushawishi wa naibu wake Bwana Kindiki Profesa, lakini bila shaka hakuna matunda yoyote. Asante.
Kwa maoni yako, vile tunavyojua kwamba Bwana Gachagua ni mtu wa kuweka mitego hapa na pale, hapa na pale. Unaweza kuona ya kwamba Bwana Gachagua amewekea Bwana Ruto mitego na hii mitego itamnasa?
Kwa ukweli Rigathi Gachagua amejipanga na amejaribu kulete Mlima Kenya upande wake. Hata ukiangalia kwenye picha ambazo zinasambaa kwenye mitandao, tunaona ile hadhira. Ukiangalia the mood of the audience, you can see that they are already withdrawn, kumaanisha hawako pale. So hawa unaona wakishangilia, wakipiga makofi ni wale tu wale wa kulipa wa 1,200, watu wa bodaboda ambao maybe wamelipwa pesa kidogo kushangilia, lakini ukiangalia ile hadhira ama ule umati hauko. Kwa hivyo Bwana Gachagua si mtu wa kupuuza, na amejipanga na anaendelea kuleta Mlima Kenya pamoja, na mitego yake bila shaka ipo na inaendelea kufanya kazi. Asante.
Naam. Na tukiangalia pia historia ya Mount Kenya, Mount Kenya kwa miaka nyingi wamekuwa ndani ya serikali, wamekuwa na marais, wamekuwa na viongozi wakubwa ambao wameteuliwa kwenye vyeo vikuu. Lakini sasa tunaona ya kwamba ni kama eneo la Mount Kenya kwa kweli haliko kwenye serikali. Hata kama tunamwona ya kwamba Bwana William Ruto ameweza kuwateua mawaziri kutoka eneo lile, lakini hawa mawaziri ambao wamewateua wengi wao ni wale ambao wananchi waliwakataa. Na sasa tunamwona ya kwamba Bwana William Ruto ameshikana na Bwana Raila Odinga ambaye ni mwanasiasa ambaye hajapata kura nyingi kutoka maeneo ya Mount Kenya. Unaona ya kwamba kushikana huku kwa Bwana William Ruto na Bwana Raila Odinga ya kwamba umezidi kuharibu nafasi za Bwana Ruto kuweza kupata kura kutoka kwa mlima tena.
Hiyo ni kweli, uhusiano wake rais wa taifa na aliyekuwa kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga unaendelea kudhoofisha uhusiano wake na eneo la Mlima Kenya. Hata tukiangalia wale mawaziri watatu ambao walichagua, mfano kama Waziri Kabogo na Waziri Mutahi Kagwe, hawana ushawishi mkubwa sana kwenye eneo la Mount Kenya. Kwa hivyo yeye kufanya handshake na Raila Amolo Odinga imeendelea kabisa kuzorotesha uhusiano wake na eneo la Mlima Kenya. Asante.
Na kwa maoni yako, kama umekuwa ukifuatilia siasa za Mount Kenya kwa muda mrefu, unaweza ukanieleza ya kwamba kwa sababu maeneo ya Mount Kenya ni maeneo ambayo inatoa chakula kwa wingi, haswa chakula ambacho kinauzwa nje ya nchi. Tukiangalia vitu kama kahawa, chai, maziwa, matunda na mengineo. Kuna possibility ya kwamba labda Bwana Ruto akiweza kutaka kuirudisha sehemu ile pamoja, ili waweze kumuunga mkono ama ili aweze kupunguza ule uhasama ama ile chuki ambayo anapata kutoka kwa watu wale, akiweza labda kuangalia mambo ya bonuses ama kuangalia labda mambo ya ushuru, unadhani ya kwamba mambo haya yanaweza yakamsaidia labda kupunguza ile chuki ama ile hasira ambayo watu wa Mount Kenya wako nayo kwake yeye kama rais?
Naweza sema kwamba sioni kama itakuwa na mabadiliko yoyote yale. Kwa mfano ukiangalia, ukisikia wakulima wanasema bei zimedhoofika, bonus pia zimerudi chini. Kwa hivyo ni kusema kwamba sidhani kama ataweza kuirudisha imani ya watu wa Mlima Kenya kama pale mbeleni, kwa sababu hii si mara yake ya kwanza kuenda Mlima Kenya. Na kila wakati miradi inazinduliwa, miradi inazinduliwa, barabara, uwanja za michezo, lakini ile miradi hatuoni ikikamilika. Na sasa wananchi wameelimika, wananchi wameelimika. Kwa hivyo sidhani kama itakuwa na maana kubwa sana kwake,
Naam.
ila angefanya kazi, kazi ionekane, ingemsaidia. Lakini sasa ni siasa tu, sidhani kama itakuwa na mabadiliko yoyote yale. Asante.
Naam. Na pia tukiangalia ya kwamba Bwana Ruto niko sure ya kwamba hizi tutasema nini, security agencies, yani hizi apparatus za serikali kama the National Intelligence Service na DCI na labda wengineo, military service na wengine labda wamemweleza ya kwamba itakuwa ngumu pale kwenye mlima kupanda ule mlima itakuwa ni jambo gumu kwako kwa sababu wananchi bado wana hasira. Lakini pia tukiangalia tunaona ya kwamba pale kwenye mlima kuna wanasiasa haswa wabunge ambao wamegawanyika katikati. Kuna wale wabunge ambao wanamuunga Bwana Gachagua mkono na pia kuna wale wabunge ambao wanamuunga Bwana Ruto mkono. Kuona ya kwamba hawa wabunge wamekaa ngumu, ya kwamba labda wamekataa kufuata yale mambo ambayo wananchi wanasema. Unaona ya kwamba labda hawa wabunge kuna kitu wanajua ambao wengine hawajui, na labda wanajua ya kwamba hii siasa na hii chuki ambayo iko kwa sasa ni kwa muda tu, yaani wakati ambapo tutakuwa tunakaribia kura, labda wanaweza wakabadilisha akili yao.
Kusema ukweli, sidhani kama unajua, tuelewe kuwa wananchi ndio wanaamua, wananchi ndio watapiga kura. Kura ya mbunge ni moja tu ambayo anaweza mpatia rais. Inaweza kuwa rahisi kwa mbunge kununuliwa kama vile walinunuliwa uchaguzi wenye uliopita, lakini wananchi itakuwa ngumu kubadili maoni yao. Kwa hivyo sidhani kama hiyo chuki itaisha, ama sidhani kama kuna wabunge wanaweza kuwa wanaona mlengo tofauti na wananchi. Wananchi wako na hamaki, hata ukiangalia wako na hamaki. Kwa hivyo sidhani kama watabadili misimamo yao. Asante.
Naam. Na pia tumeweza kuona jambo la kushangaza sana ya kwamba Bwana Maina Njenga ambaye ndiyo kiongozi wa kundi haramu la Mungiki ameweza kumuunga Bwana Ruto mkono, na tukasoma kwenye magazeti na pia kwenye mitandao ya kwamba Bwana Maina Njenga na kundi hilo la Mungiki wanatumika kuweza kufanya mobilization ya wananchi, yaani ya kwamba waingie kule ndani mashinani kuweza kutafuta labda vijana na kina mama ili waweze kutokea katika mikutano hii ya kisiasa. Lakini pia tunaelewa ya kwamba eneo la Mt Kenya, historia yao ya wananchi wa huko na kundi la Mungiki si historia nzuri, kwa sababu Mungiki kwa miaka nyingi sana waliishi kuwaumiza wananchi wengi, haswa yale maeneo ya Mt Kenya. Unaona ya kwamba Bwana Ruto kushikana na Bwana Maina Njenga sasa ni kuharibu zaidi, ya kwamba sasa Bwana Maina Njenga ambaye kwa kweli hajawahi pigiwa kura hata wakati ambapo amesimamia viti vya kisiasa, hajaweza kushinda kiti chochote. Unaona ya kwamba labda kushikana kwake na Bwana Maina Njenga kutamsaidia ama kutazidi kuharibu chances zake za kuweza kushinda mlima tena.
Kusema ukweli, uhusiano wake na Maina Njenga ndio unazorotesha nia yake ya kupata kura kutoka eneo la mlima. Kitu cha kwanza, Maina Njenga hata sio Mlima Kenya peke yake, ana sifa nzuri, ana sifa nzuri kwenye taifa letu la Kenya. Kwa hivyo yeye Maina Njenga anatafuta tu ile ulinzi. Hatujasahau amekuwa na kesi nyingi kule mahakamani. Kwa hivyo na tukiangalia hali ilivyo, kama uungi serikali mkono unatafutiwa mashtaka. Ukiingia upande wa serikali mashtaka yako inaisha. Kwa hivyo Maina Njenga anajaribu tu kutafuta ile umaarufu tu, lakini ana mashiko yoyote kwa wananchi. Kwa hivyo haitasaidia mahali popote, haitasaidia mahali popote, na wananchi watafanya maamuzi yao kulingana na wao. Usisahau pia ni pesa imemwagwa. Maina Njenga amepewa pesa, apewe vijana, watakula pesa leo, kesho wataendelea na maisha yao ya kawaida.
Na pia kuna hii factor ya Bwana Uhuru Kenyatta ambaye ni rais mstaafu, rais wa nne wa nchi ya Kenya. Bwana Uhuru amekuwa kimya sana, haswa kwa siasa za mlima. Amenyamaza sana, na tunajua ya kwamba yeye ndiye ambaye aliyeteuliwa na kundi la wazee wa jamii ya Wakikuyu kama ndiye mteule ama yeye ndio kiongozi wa jamii ya Wakikuyu. Lakini tumeona ya kwamba Bwana Uhuru amenyamaza, hasemi. Siku nyingine anasimama anamlima Bwana Ruto ama analima serikali yake, alafu wakati mwingine tunaona ananyamaza, anacheka, wanakutana pamoja kwenye mikutano ya kikanisa, wanasalimiana, wanaongea. Unadhani ya kwamba kuna possibility ya kwamba Bwana Uhuru Kenyatta anaweza akamsupport ama akamwendorse tena Bwana Ruto kwa muhula wake wa pili?
Hiyo itakuwa ngumu kabisa. Tumeona baada ya rais kumtembelea pale nyumbani kwake Ichaweri, kesho yake aliamka na akaambia vijana wa Gen Z watetee haki zao. Kwa hivyo sioni kama anaweza muunga mkono yule. Wametofautiana sana hadharani, wametofautiana pia kimawazo na kimafikra.
Sidhani kama anaweza muunga mkono wakati mwingine.
Lakini tukiangalia pia, unajua siasa wanasema politics is about interest. Yaani siasa ni kujichunga na kuangalia mambo yako na kupanga mambo yako na kuangalia kwamba ni nani ambaye labda ideologies zake ama policies zake zinaweza zikakufaidi wewe kibinafsi, kibiashara, and what not. Kuna possibility ya kwamba labda Bwana Ruto akiweza kupanga serikali yake vizuri na aweze kuchukua hizi dockets ambazo ni muhimu sana kama interior, kuna trade, kuna tourism ambayo ni sekta kubwa sana ambayo inalisha nchi ya Kenya, kuna agriculture pia ambayo ni sekta kubwa sana. Akiweza kushika hizi sectors zote na labda aweze kumwita tena Bwana Uhuru Kenyatta waketi kwenye meza na labda waweze kuzungumza, unaona ya kwamba hata kama Bwana Uhuru Kenyatta atakubali, wale watu wa mlima wataweza kukubali kweli tena kumfuata Bwana Uhuru kwenda kumuunga Bwana Ruto mkono?
Hiyo kwa maoni yangu itakuwa ngumu kwa sababu ukiangalia eneo la Mlima Kenya ambao linahusishwa sana sana na watu kutia fora sana kwenye biashara, tunaona biashara zao nyingi zimeathirika. Kwa hivyo sidhani ni nani huyu anaweza unga mkono mtu ambaye anaendelea kumfilisisha kiuchumi. Kwa hivyo naona itakuwa ngumu. Anaweza muunga mkono kama yeye binafsi, lakini eneo la mlima bila shaka na kuongea tu kweli itakuwa ni ngumu. Asante.
Na pia tuliweza kuona kwamba kabla Bwana Rais aweze kuzuru maeneo haya ya kwamba Bwana Raila alikuwa huko mara mbili, na mara hizo zote alikuwa anahudhuria mazishi. Lakini pia tukaona ya kwamba hata wakati ambapo Bwana Raila alikuwa anazungumza, wananchi walikuwa wamenyamaza, ya kwamba hakukuwa na makofi, hakukuwa na kumshangilia. Ile reception ambayo Bwana Raila alikuwa amezoea kupata hajakuwa akiipata kutoka kwa wananchi, haswa pale maeneo ya Mlima Kenya. Sasa unaweza ukasema labda hii imeenda, ya kwamba hakuna mtu mwingine anashughulika na hawa jamaa, hii imeenda, watu wa mlima wameshaamua ya kwamba hata kama watakuwa kwenye upinzani ni sawa, ni bora kuwa kwenye upinzani kuliko kuwa ndani ya serikali ambayo labda haiwataki ama inawadharau. Unaona ya kwamba hizi dalili ya kwamba Bwana Raila alinyamaziwa, watu hawamtaki huko, hawamshangilii, hawamkubali tena kama vile ambavyo walikuwa wanamkubali, ya kwamba hii imeenda.
Kusema ukweli, pia naye Raila Odinga amepoteza ule upendo wananchi walikuwa nao kwake, amepoteza. Na hii ni baada ya kupoteza kiti cha AU na badala ya kujiunga na wananchi akajiunga na serikali ambayo mguu mmoja uko ndani, lakini akiongea kwenye runinga anasema yuko ndani ya serikali. Sasa hii hali ya kuchanganya Wakenya ndio inafanya Wakenya wachoke zaidi na amepoteza. Tuliona hata juzi kule Kisii karibu apigwe mawe na vijana ambao walikuwa na hamaki.
Naam.
Kwa ule mshikamano wake na wananchi umeisha kabisa.
Naam. Na sasa kwa sababu tunakaribia kumalizia, ningependa tuangalie jambo ambalo lilikuwa limesemwa na Bwana Noordin Haji ambaye ndiye director wa National Intelligence Service na pia Bwana Kahariri ambaye ndiye general pale kwenye army ya Kenya, ama yeye ndio amri mkuu wa jeshi la Kenya. Bwana Kahariri, haswa kwa sababu tunaelewa ya kwamba Bwana Noordin Haji na Bwana Gachagua hawajakuwa wakisikizana. Ya kwamba Bwana Gachagua aliweza kusema ya kwamba Bwana Noordin Haji ndiye ambaye alikuwa anamdanganya Bwana Ruto ya kwamba mambo nchini yako sawa, lakini mambo kwa kweli hayakuwa sawa. Na pia tukaona kwamba ambaye alikuwa Attorney General, Bwana yuitwaje huyu Bwana Justin Muturi aliweza kusema ya kwamba Bwana Noordin Haji na NIS kwa ujumla ndio ambao walikuwa wanahusishwa na mambo ya utekaji nyara wa wananchi, haswa vijana ambao walikuwa hawaiungi serikali mkono. Na tukaona ya kwamba Bwana Kahariri pia akaweza kujihusisha kwanza na mambo ya siasa. Ningependa kupata mambo mawili kutoka kwako. Jambo la kwanza, waona ya kwamba ilikuwa ni jambo la busara kumsikia kiongozi mkuu wa jeshi ya nchi ya Kenya kuweza kuingililia mambo ya siasa ya ndani, na pia jambo la pili kuweza kumsikia Bwana Gachagua akitaka ni kama anamjibu Bwana Kahariri, pia lilikuwa jambo la busara?
Kusema kweli haikuwa jambo la busara kwa sababu Kenya is not a military state. Kenya is a democratic state. The military at its role, wanajeshi wako na majukumu yao ya kufanya. Kwa hivyo tunapoona mkuu wa majeshi akizungumzia mambo ya siasa ni inaleta hali ya wasiwasi. Kwa hivyo ilikuwa ni makosa kubwa sana kwake kama mkuu wa majeshi kutoa hotuba ile. Jambo la pili, kujiuzulu ama kusimamishwa kazi kwa Bwana Justin Muturi ambayo tunaelewa ni mzoefu sana katika mambo ya sheria na ambaye tumeona amekuwa akitofautiana kimawazo ama kifalsafa na serikali ambayo imempea kazi, inaonyesha kuna shida. Kwa hivyo Muturi ni mtu ako na akili zake, ni mtu anaona hapa hatuendi sawa, lakini akimueleza rais, hata wakati alikuwa mkuu wa sheria akimueleza rais, hakuna mtu anamsikiza. Yeye mwenyewe juzi alikubali kuwa alishauri serikali kwa mambo mengi, lakini hakuna mtu alisikiza. Ndiposa tunaona pia rais alisema kuwa Muturi ni kama hakuelewa kazi yake.
Naam.
Kwa hivyo iko shida. Jambo la pili, Noordin Haji ambayo amesimamia idara ya ujasusi ama NSIS ukipenda, tunaweza sema amezembea kazini, na kuzembea kwake kazini ni matokeo ambayo tunaona anajaribu kupeana picha kuwa wananchi wameridhika, kila kitu kiko sawa, lakini hali hata hauhitaji kuwa afisa wa kijasusi kuona kuwa mambo hayaendi vizuri kwenye Kenya yetu. Kwa hivyo kuna shida.
Naam. Basi Bwana Alex, nashukuru sana kwa muda wako, lakini sasa ningependa kumalizia kwa kukupatia dakika moja, na kwa hii dakika moja ningependa labda utueleze, uweze kueleza wasikilizaji wetu ya kwamba kwa hizi siku 5 ambazo Bwana Rais atakuwa pale maeneo ya Mlima Kenya, predictions zako ni zipi? Unaona ya kwamba hizi siku 5 zitakuwa successful ama tutaweza kuona yale mambo ambayo Bwana Rais aliyaona maeneo ya Isiolo siku ya mwisho wakati ambapo alikuwa anamalizia ziara yake pale maeneo ya Northern Kenya?
Asante sana mjamboni wa Kenya. Maoni yangu ni kwamba sidhani kuwa hii ziara ya Mlima Kenya itakuwa na kwanza, tukiangalia kwa siku ya kwanza ya leo tumeona wananchi wamemzomea, wananchi wamerusha mawe, wamepiga kelele sana, na hiyo ni siku ya kwanza, kumaanisha na hizi picha zinasambaa kwenye mitandao, kutakuwa na msisimko mpya. Kwa hivyo kwa hizo siku 5 ambazo zinakuja, hali haitakuwa rahisi kwake. Wananchi waje wamsikize, wasizue vurugu, lakini wajue tu ni siasa tu, tumetenga, tumetenga, tutafanya, tutafanya, lakini hakuna matokeo. Bora wananchi wadumishe amani.
Naam.
Asante.
Asante sana. Hayo ni maoni ya Bwana Alex ambaye anatukujia moja kwa moja kutoka maeneo ya Syokimau, na kwa maoni yake Bwana Alex anasema mambo mawili, ya kwamba ziara hii haitakuwa ni ziara ya maendeleo, bali ni ziara haswa ya kisiasa ya Bwana Rais kuweza kutafuta zile kura ambazo inasemekana ya kwamba amezipoteza baada ya kukosana naye Bwana Rigathi Gachagua. Na pia jambo la pili amesema ya kwamba hata kama wananchi wanatofautiana na Bwana Rais, ya kwamba kuwe na amani na kuwe na heshima, ya kwamba Bwana Rais anafaa apatiwe heshima yake. Kama anataka kuzungumza, wacha azungumze, lakini wananchi akilini mwao waweze kufanya maamuzi yao kivyao.